Tukiwa tunaangazia habari za michezo na burudani za hapa nyumbani, tunaambiwa imeelezwa kuwa viungo raia wa DR Congo TUISILA Kisinda na Mukoko Tonombe ndio wamefanikisha usajili wa beki wa AS Vita Shaban Juma, na tetesi za usajili zinasema kuwa beki huyo tayari amekamilisha usajili wake kwa kusaini mkataba wa miaka miwili. Hii ni Talent Online TV. Asante na karibu tu, lakini nikombe kama huja subscribe kwenye channel yetu, gusa hayo maneno mekundu hapo chini yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification. Tunaambiwa Tonombe TUISILA wamaliza usajili wa Mkongo Yanga. Beki huyo raia wa Kongo atajiunga na Yanga kama mchezaji huru baada ya mkataba wake wa kuendelea kukipigia Vita kumalizika, hivyo anaruhusiwa kujiunga na klabu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata, beki huyo tayari amesaini mkataba wa miaka miwili Yanga kukipigia Yanga baada ya kufikia muafaka mzuri. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa usajili wa beki huyo umefanikishwa na Wakongo wenzake Tonombe na Kisinda ambao ndo walitumia nguvu nyingi kumshawishi nyota huyo kusaini Yanga. Lakini pia aliongezea kuwa beki huyo anatarajiwa kujiunga na Yanga mapema mwanzoni mwa Julai mwaka huu, tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL, yani Vodacom Premier League. Anasema nukuu, kama unakumbuka vizuri, Simba ndio walikuwa wakimfuata Juma kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo ambayo yalishindwa kufikia muafaka mzuri na yeye kusaini mkataba. Wakati Simba wakipambania kuwania saini ya beki huyo, ndio viongozi wa Yanga walimtumia baadhi ya viongozi wa AS Vita, waliotumia baadhi ya viongozi wa AS Vita kwa ajili ya kumshawishi asaini Yanga. Tofauti na viongozi, pia wachezaji wa Yanga wa Kongo wenzake ambao ni Kisinda na Mukoko walishiriki kwa asilimia kubwa kumshawishi ili ajiunge na Yanga, hivyo akakubali na kusaini kwa siri miaka miwili, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini kwa upande wa mshauri wa Yanga, raia wa Afrika Kusini Senzo Mazingisa, hivi karibuni alisema tayari tumekamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji na katika hili la usajili tumekuwa tukifanya kwa usiri mkubwa. Kikubwa hatutaki kuingilia katikati. Anasema kikubwa hatutaki kuingiliana katika usajili na timu pinzani kwa kuhakikisha tunawasajili wachezaji wote walio kwenye mipango yetu. Juma Shaban, hao ni watu ambao wanakuja kuifanya Yanga huenda ikawa itasimama, wakiungana na Mukoko TUISILA pale, mambo yanaweza yakawa mazuri Jangwani. Hii ni Talent Online TV. Instagram account ni Talent Online TV, lakini pia usisahau YouTube ni Talent Online TV. Facebook account pia ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, halikadhalika vya kimataifa. Basi ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii hiyo. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.